Ni jukumu lao. Taa saba hatujui, tulishindwa kuelewa walikuwa na maana gani. Walifungua zile taa zilizokuwa zinaonyesha kwenye makaburi. Kwa hiyo mpaka hapa hatuna fahamu walikuwa hawataki mwanga kwenye makaburi au vipi, kwa sababu watu wana shughuli mbalimbali. Walizifungua pale zikavunjika tu, wala hakuchukua kitu chochote. Kuna sehemu zingine za Sikonge zilishaibiwa taa zaidi ya tano, watu wanafungua zile paneli. Sasa zile paneli zikifunguliwa hatujui, nadhani wanapeleka kwenye majumba yao.
Ndio.
Na sisi matunzo yetu mengine ni kuziba viraka kwenye barabara za lami, kuchonga na kuziba mashimo. Na jukumu hilo ni letu sisi kuhakikisha barabara zinapitika, na kimsingi tunategemea sana bajeti zetu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwenda kuzimaintain kama hivi nilivyosema kwamba barabara zetu ni ndefu kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi waangalie hifadhi za barabara, wasilime ndani ya hifadhi za barabara. Wakiona mtu amegonga alama ya barabarani au kaiba alama ya barabarani, watoe taarifa TANROADS kupitia namba yangu 0755 158 328. Na sasa hivi mtu atakaye ripoti tukio lolote baya, sisi tutaweka siri na tutampa zawadi, kiwango cha hela tutatoa. Akileta taarifa za mhalifu na akatuwezesha kumkamata, basi tuko radhi tumpe kuanzia 200,000 na kuendelea, itategemea na vile vitu tulivyovikamata vina thamani gani. Iwe kama motisha watu walinde barabara ili ziweze kututunza.
Kuna madhara gani, yani ni gharama zipi ambazo mnazitumia kufanya matengenezo kwa uharibifu wa barabara, miundombinu ya barabara, taa kwa ujumla?
Mfano barabara zetu kwa bajeti inayotolewa kwa mwaka wa fedha kama tulionao ni bilioni 21.09 kwa mwaka. Hizo zinaenda barabarani. Sasa ukiangalia hizo ni hela nyingi sana, na hizo hela ukiziangalia ukilinganisha na mtandao ni chini ya 10% ambayo ni mahitaji halisi. Sasa unaweza ukaangalia wewe umepewa fedha ambayo haifiki 10% ya mahitaji, alafu na mtu mwingine anakuja na hujumu. Kwa hiyo naomba wananchi waelewe kwanza, namba moja, waelewe barabara siyo ya mtu anayefanya kazi TANROADS. Barabara ni ya kila mwananchi, kwa sababu ndani ya zile fedha ni fedha ambazo zinatokana na kodi ambazo wanalipa tuseme.
Sawa, nikushukuru. Ama kuna jambo nataka kumalizia?
Hapana, mimi nadhani ni wasii tu watu wachukulie barabara kama ni mali yao na taa kama ni zao.
Hautolala usingizi. Sekunde 30.
Na sasa hivi tumeshaanza kurejeshea taa ambazo zilikuwa zimezimika, zilizimika, zilikosa betri na paneli ziliharibika. Tulitafuta mkandarasi afanye hiyo kazi, baadaye akashindwa, baada ya TEMESA kushindwa kufanya kazi hizo. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kurekebisha barabara ya Tabora kuelekea Nzega, tumeshakamilisha. Kuna taa mbili, kuna moja ya mlingoti ulikatikia kwa juu kule, tuna mpango wa kuichomelea na kurejeshea taa. Kuna nyingine pia nadhani itakuwa kati ya leo au jana itakuwa imerejeshewa. Kwa hiyo tunahamia barabara ambayo tumeshaanza ile ya kutoka Tabora kuelekea Nyaua. Taa hizo zipo pale zinarekebishiwa pale ofisini. Kwa hiyo wananchi niwatie moyo kwamba tunauwasha mji wa Tabora tena kwa taa zetu, na zile taa ambazo zimekuwa zikigongwa wakilipa na wananchi wanajua wamelipa, wajue kwamba hizi taa hazinunuliwi Tanzania, zinaagizwa China. Kwa hiyo wawe na subira, kwa sababu hizo zitaingizwa kwenye mwaka unaokuja. Ikiharibiwa mwaka huu inaingizwa kwenye mwaka unaokuja, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika imeshalipwa, mbona haijawekwa? Kwa hiyo nakuta iko hivyo.